On that specific area.
Viongozi wa kaunti ya Tana River wanapigania haki kwa mfugaji mmoja ambaye anadaiwa kuuawa kwa kupigwa risasi na maafisa wa shirika la KWS siku ya Jumapili. Wakazi wanadai kwamba mfugaji huyo aliuawa nyumbani kwake katika kijiji cha Kona karibu na mpaka wa Tana River, na inasemekana alipigwa risasi baada ya kukataa kuwapa maafisa hao zawadi ya mwaka mpya. Mbunge wa Garseni Ali Wario pamoja na spika wa bunge la kaunti hiyo Osman Galole wanashinikiza kukamatwa kwa maafisa ambao wanashukiwa kutekeleza mauaji hayo.
Tunaomba rais wetu Rais William Samoei Ruto haya maneno aingilie kati. KWS imekuwa ni agency ya kutaka kuangamiza jamii hizi.
It is not justified or justifiable for them to kill a person, even if they trespass the park. There is a law in this country. We have a constitution governing our country.
Kabla hata postmortem haijamalizwa kufanywa na mwili iende ipumzishwe, KWS wametoa statement yao ya badala ya kusema ile act yenye imefanywa na huyo rogue officer ya kwamba itachunguzwa na hatua ichukuliwe, wao wako tu kujidefend pale. And as leaders we are united and we will ensure that our people get justice that they deserve.
Shirika moja la kibiashara liliandaa maonyesho ya biashara ya mwisho ya mwaka ambayo yalileta pamoja